Hawatumii umeme
They never used to use electricity because Jesus, they never had that technology.
kwa sababu wakina Yesu walikuwa hawana hiyo teknolojia. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwenye giza, wanawasha vibatari,
They used to live in the darkness. They used to light the light was there.
lakini umeme ulikuwepo. Mungu alipokuwa anaumba vitu aliumba na umeme pia, ila kwa sababu ya kukosa ufahamu, kwa sababu ya kukosa ufahamu walikuwa wanatumia vibatari.
When God was creating things, He created electricity. Because of lack of knowledge, they used to use the lamps.
Kama
If you don't know, you move into problem.
hujui utatembea kwenye shida. Unaweza ukatembea kwenye umaskini wakati wewe ni tajiri.
You'll be moving in poverty. When yet you are a rich person, you can be moving in sickness.
Unaweza ukatembea kwenye magonjwa wakati wewe umeponywa.
When you are already healed.
Sema nimeponywa.
I'm healed.
Na mtu aseme, sema nimeponywa.
I'm healed.
Ukiambiwa kitu nafanya. Hebu sema amen.
When you are taught something, do it.
Haleluya.
Amen.
Usikae hapa kama sema ninachosema.
Say what the pastor is saying.
Nasema hivi, kuna vitu vingi.
I'm saying this. There are so many things.
Kuna vitu vingi kama huvijui unaweza ukatembea kwenye giza.
There are so many things. If you don't know them, you can be moving in darkness.
Na ndio maana neno la Mungu ni nuru.
That's why the word of God is light.
Inaposema wewe umebarikiwa, unakubaliana na baraka, unatoka kwenye umaskini.
When I say you are blessed, I agree with the blessing. You move out from poverty.
Neno la Mungu linaposema umeponywa, unapokubaliana na uponyaji unatoka kwenye mauti.
When the word of God says you are healed, you accept with healing. You are coming out from death.
Tuseme amen.
Amen.
Kwa nini tunakuja kanisani?
Why do we come to church?
Nisikie neno nikubaliane nalo.
I listen to the word and agree with it.
Neno la Mungu ni nuru, ni taa ya miguu yako.
The word of God is light. It's the light of your foot.
Ukilishika neno litakuonyesha, litakuangazia njia zako, na utafika huko unakotakiwa kufika.
When you hold on the word, it will give you direction. It will lighten your way. And you will reach the destination where you want to go.
Wewe muombage tu. Kwa kitu cha kwanza ni kuamini.
The first thing to do is to believe.
Usipoamini unamkaribisha shetani azuie.
If you don't believe, you are welcoming the devil to hinder.
Siku moja mbinguni
One day in heaven,
Daniel alikuwa anaomba
Daniel was praying.
kwenye maombi mazito.
He was praying, having heavy prayers.
Ukisoma Daniel 9 na 10
If you read Daniel 9:10, it will give you the answer.
itakupa majibu. Siku moja Daniel akaomba within 3 days, siku tatu, Mungu akawa ameshafanya.
Daniel was praying one day. Within 3 days, God had already done it.
Mungu alishafanya siku tatu.
God already did it. 3 days only.
Siku nyingine akaomba siku 21, hakuna majibu.
One day he's praying. 21 days. Nothing happened.
Daniel akaendelea kuomba, kumbe alishajibiwa.
Daniel continued praying. Already not knowing that he has already been answered.
Kumbe aliyeleta majibu amekamata na mfalme wa anga mahali hapo.
Without bringing, come again.
Nasema kumbe
Without knowing,
siku ile ile Daniel alipoomba
Daniel, that very day when he prayed, he was answered already.
alijibiwa na Mungu na akamtuma malaika aje alete majibu.
And he sent the angel to bring the answers.
Lakini Daniel kwa sababu alikuwa hajui, akaendelea kuomba.
But Daniel, because he didn't know, he continued praying.
Akaendelea kuomba.
He continued praying.
O Yesu, tutetee Bwana, tuko utumwani.
Jesus, have mercy on us. We are slaves.
Kumbe kuwatoa utumwani ameshatuma.
But we're not knowing that he has already removed us from slavery.
Kuna watu mnajiona mko kwenye magonjwa.
There are some people, you still see yourself in sickness.
Kuna watu mnajiona mko kwenye umaskini.
Still you are seeing yourself in poverty.
Kuna watu mnajiona mko kwenye shida.
You are still seeing yourself in problems.
Yesu yuko mahali hapa kupitia Ephraim akutoe kwenye hiyo shida, akutoe kwenye hayo magonjwa, akutoe kwenye hiyo shida.
Jesus is already here. Through Ephraim, to remove you from that problem, to remove you from that sickness, removing you from that problem.
Kuna mtu hajanielewa vizuri ninavyosema.
There's something you don't understand.
Nasema nimetumwa.
I've been sent.
Nasema nimetumwa.
I've been sent.
Nasema nimetumwa kwa ajili yako na huyu Yesu, ya kwamba wewe umetolewa kwenye hiyo hali mbaya, umetolewa.
I've been sent because of you. This Jesus, that you have been removed from that situation. You have been removed.
Sema amen.
Amen.
Daniel akaendelea kuomba.
Daniel continued praying.
Mungu akasema huyu atazeeka bila jibu.
God said, this one will get old without receiving answers.
Hebu sema kuzeeka bila jibu.
Getting old without answers.
Na watu wanafurahia wasipopata majibu.
There are some people who rejoice when they don't have answers.
Utasikia Mungu hajaamua tu kuniponya.
God has not Decided to heal me.
Mungu hajaamua tu kunitajirisha.
God hasn't decided yet to make me rich.
Mungu amekutajirisha.
God has already made you rich.
Inatakiwa wewe ukubali ya kwamba wewe ni tajiri sasa.
All you need to do is to accept or agree that you are already rich.
Hebu sema amen, hallelujah. Mungu ameshafanya.
God has already done it.
Nataka nione mkono wako namna hiyo.
I want to see your hand like this.
Daniel akawa anaomba.
Daniel was praying.
Mungu akaona hii ni tatizo.
God said, this, it's a problem.
Unajua akafanyaje?
Do you know what he did to him?
Akamtuma Mikael.
He had to send angel Mika,
Mikael, malaika wa vita.
the angel of the battle.
Wala sio goigoi.
It's not just that ordinary.
Uone amekunja ngumi zimelegea legea namna hii.
Not somebody who has come with fists which are.
Mikael akifanya hivi, ni mkono kweli kweli.
Mika, his hand, when he gives you this fist,
Akikupa hapa kati, lazima ubavu uvunjike.
it's a must the rib.
Mikael akashuka, akamkuta yule mkuu wa anga anazuia.
My angel Michael came down. He found that hindrance angel.
Nimekuja kuzungumza na maisha yako na wale ambao wanazuia majibu yako kuanzia leo, chini ya upako huu wanavunjika.
I've come to speak to you over your life and those people that are hindering your answers from today, under this anointing, they are being destroyed.
Ongeza sauti ya maiki, nasema wale ambao wanazuia maisha yako wanavunjika kwa damu ya Yesu Kristo.
Those people who are hindering your life, they are being destroyed by the blood of Jesus.
Sema yeyote aliyeshikilia maisha yangu ameniachilia.
Everyone who is holding on my life, they are leaving me.
Nasema ananiachilia.
They are leaving me.
Sema ananiachilia.
They are leaving me.
Sema ananiachilia kwa damu ya Yesu Kristo.
It's leaving me by the blood of Jesus.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Majibu yako yatachelewa.
Your answers shall not be delayed.
Biashara yako inaanza kukua sasa.
Your business is expanding.
Watoto wako wanaanza kustawi.
Your children are ruling.
Nasema watoto wako wanaanza kustawi.
The children are
Nasema watoto wako wanaanza kuongezeka.
The children are increasing.
Nasema ninaona kufaulu.
I can see you are overcoming.
Jamaa akaenda kakakunja tu kale kamkaanga.
You just went and tightened that spirit in the spiritual realm.
Alafu akamwambia Gabriel, peleka majibu kwa mtumishi wa Bwana.
He told Gabriel, take the answers to the servant of God.
Nani anayekuzuia?
Who is hindering you?
Oh my God. Nasema nani anayekuzuia?
Who is hindering you?
Nasema nani anayekuzuia?
Who is hindering you?
Ni mlima gani uliosimama mbele yako?
What mountain is standing before you?
Nasema kuanzia leo unasawazika.
From today on, it's being leveled.
Kuna mtu hata hujanielewa. Nasema huo mlima unaozuia maombi yako, unaozuia biashara yako, unaozuia huduma yako, unasawazika katika jina la Yesu Kristo.
I'm saying that mountain hindering your prayer, hindering your business, hindering your ministry, is being leveled in the name of Jesus.
Nasema unasawazika.
It's being leveled.
Nasema huo mlima unasawazika.
That mountain is being leveled.
Nasema huo mlima unasawazika.
That mountain is being leveled.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Nasema huo mlima unasawazika.
That mountain is being leveled.
Nasema huo mlima unasawazika.
That mountain is being leveled.
Nasema huo mlima unasawazika kwa damu ya Yesu Kristo.
That mountain is being leveled by the blood of Jesus.
Amini yako iwe kubwa kuliko jirani yako.